Naitwa Sailoni Mbalawata Mpashila. Kilichonigusa sana hawa wakina mama wakati wanaanzisha, kwanza walinishirikisha, nikaona hili jambo ni la maana sana. Kwa hiyo nikawa kwanza hapo tukawa tunakwenda nao vizuri, na ndiye tuliyefanikisha mpaka kuwezeka wakina mama mchango wao ule wa 2019 ndio uliofanikisha mpaka kuwezeka lile jengo. Wala pale haikutoa halmashauri fedha wala mamlaka ya mji mdogo. Walitoa wakina mama mchango kama ule wa papo kwa papo, na ahadi ndio zilizofanya kwamba liwezekwe. Lakini washukuru na watu wa Shanta. Watu wa Shanta walitoa mbao 600 kuwaunga wa mama mkono. Kwa hiyo toka hapo nikaona kama wananivuta kwa kuleta maendeleo. Ile ni kata yangu ya eneo langu la Bwawani, ingawa inajengwa na mamlaka ya mji mdogo Makongolosi, lakini iko kwenye eneo la kata yangu ya Bwawani. Kwa hiyo ndio kilichonigusa sana, na ninashukuru tena nimealikwa Mbeya. Hivi walikuwa wananiambia mzee usikose tarehe 6, na tutaonana tena tarehe 6. Haya, na tarehe 8 tena wamenigusa usiku, lazima niende. Kwa hiyo hao wakina mama mimi niko jirani sana nao.
Naitwa Sofia Saleh Mwanauta, diwani viti maalum halmashauri ya Chunya. Kwa hiyo sisi tumefurahi sana siku ya leo, siku ya maadhimisho ya wanawake duniani. Sisi kama wanawake, hii ni awamu ya tatu tunachangia maendeleo. Tumefanya 2019, tumefanya 2020, tumefanya tena leo 2021. Mimi nadhani wito wangu kwa wanawake wengine, haya maadhimisho ni fursa kwetu kuchangia maendeleo, kuunga mkono jitihada za serikali na jitihada za Mheshimiwa Rais. Tunafanikiwa pakubwa kila tunapoenda kwa wadau. Lakini pia ni washukuru wadau, wachimbaji wadogo wadogo, wafanyabiashara wa madini, masoko yote mawili, soko la Makongolosi na soko la Chunya, wametuunga mkono vizuri sana. Lakini pia ni washukuru wakazi wa Makongolosi wanaoishi nje ya Makongolosi, wako mikoa ya nje, wametuunga na wenyewe kwa kiasi cha shilingi 600,000, si haba, wametuwezesha kufikia hatua ya sisi ya kukabidhi madirisha yale mlioyaona pale kituo cha afya, madirisha ya aluminium 20 yenye thamani ya shilingi milioni 5. Mmeona na harambee aliyoendesha pale Mheshimiwa Naibu Spika, haikuwa rasmi, lakini kwa sababu ni mama wa maendeleo amechangisha pale, kiasi kidogo kimeweza kupatikana ni milioni 3 na kidogo hela fedha zilizopatikana. Lakini tunamshukuru, ni tunu kwetu sisi wana Mbeya Mheshimiwa Naibu Spika, kila anapofika kwetu lazima aache alama. Lakini pia niwashukuru wafanyabiashara wa hapa, akiwepo Mohamed Ismaili, PM Mnyambo mwenye hoteli, Hamisi Kindai na wengine wengi ambao siwezi kuwataja kwa kweli wametuunga mkono, na wengine wanakaa huko Chunya, Mlimanjiwa, wafanyabiashara wakubwa wametuchangia. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana wadau, waendelee kutuunga mkono, lakini waendelee kuiunga mkono serikali iliyoko madarakani ili iweze kufikia malengo yake. Na pia tunawashukuru, mimi binafsi naishukuru familia yangu. Leo hii nimeweza kutoa kitanda kwa niaba ya wadogo zangu, familia yangu ya Mama Zuhura Saleh Mwanauta, tumeweza kutoa kitanda chenye thamani ya milioni 1,980,000. Kwa hiyo rai yangu mimi kwa wadau na wafanyabiashara na wananchi, tuendelee kuchangia kituo cha afya ili tuweze kupata huduma bora na iliyo sahihi katika kituo chetu, kwa sababu tulichonacho ni kidogo, hakitoshi, watu ni wengi sana.
Kwa jina naitwa Flora Hussein Pandisha, ni mhasibu wa maadhimisho ya mamlaka ya mji mdogo. Sisi lengo la kufanya maadhimisho kwetu mamlaka ya mji mdogo, sisi hatuna kituo cha afya, tuna zahanati tu. Kwa hiyo tunaunga jitihada za Mheshimiwa Rais ili na sisi tuwe na kituo cha afya. Wahanga wakubwa ni wanawake, kwa sababu mwanamke anapoumwa mwanamke lazima atamuuguza mwanamke mwenzie. Akiugua baba lazima mwanamke ataenda hospitali kumuuguza baba. Akiugua mtoto lazima mama ataenda kumuuguza mtoto. Kwa hiyo sisi tumejiona ni wahanga wakubwa, na ndio maana tumeamua kufanya maadhimisho haya, tuunge jitihada za kuboresha kituo chetu cha afya ili kiishe. Tumefanya maadhimisho hii ni mara ya tatu. Tumefanya 2019, tumefanya 2020, tumefanya na 21. Lakini na ndio maana tumepata madirisha 20 yale, ili sasa serikali na yenyewe iunge mkono ili wale watu wanawake wanaopata shida waende wakatibiwe pale.